Kwanza kabisa mimi nimechukua kwa uzuri kwa sababu unapomsaidia mtu sio kwamba eti ndo mbane sana, ni kwamba ndo yani ndo milele, yani ile kwamba ndo unajua unapomsaidia mtu, mimi nafanya mziki ili mziki wetu uzidi kufika mbali. Kwa hiyo ninavyoinua vijana wenzangu, wao pia itabidi kuna muda, kuna level ikifika yeye pia anaweza kusema yeye kama yeye pia azidi kuwainua na wengine pia ili mziki wetu uzidi kufika mbali. Sasa kila mtu ana mdomo wake kuongea, after kingine huwezi kupakia mtu cha kuongea kwa sababu huwezi jua labda anavyoongea ndo labda anapata riziki zake kupitia kuniongelea mimi. Kwa hiyo kiukweli sipendi kujisifia sana, lakini naamini nawalipa wafanyakazi wangu Wasafi, kuanzia wafanyakazi mpaka wasanii nawalipa vizuri. That's all.
Okay.
Yeah. Yaani sisi tunafanya kazi tuzidi kupusha muziki wetu mbali.
Sawa. Kuondoka kwa Harmonize kumekuwa ni pigo kwa Wasafi, yani WCB.
No, haiwezi kuwa pigo kwa sababu kama unavyojua tuna wasanii wengine wazuri tu. Wapo kina Zuchu, Dada Zura, yupo rayvanny Boy, kuna Lavalava, Queen Darling. So sidhani kuna Mbosso, Mbosso Khan, Mwindi. Sidhani kama kuna pengo, lakini tu mi kitu ambacho nasisitizia sana ni kwamba anavotoka mtu mmoja pale, kwamba pale unajua kuna mkataba kwamba sio kwamba ndo milele. Kwa anavotoka aende akafanye kitu ambacho tumefundisha Wasafi.
Najaribu kumuuliza maswali ayajibu kama Diamond Platnumz, alafu mwamba anapita mule mule. Haya ni masikio yangu mimi ambayo yanasikiliza alafu yanaamini kabisa mwana katisha sana kwenye sauti ya Diamond Platnumz. Wewe pia unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukatuambia hii sauti ambayo unaisikia ni ya Diamond Platnumz au mimi sikio langu nimesikia nikaona so case kama nikuletea kwenye kipindi chenu pendwa kabisa cha JSTV Show, tukapiga naye story na nyinyi mkaenjoy. Dondosha comment yako hapo chini kama unakubali sauti yake makopakopa mengi. Tunaendelea kupiga story. Stay tuned. Hii ni JSTV Show. Okay.
Yeah.
Kuna kauli alisema kwamba ulimwambia kwamba nishike mkono tushindane, nishike mkono tushindane.
Hey. Ndugu yangu hizo nimezisikia tu, lakini sipendi kuziongelea sana kwa sababu sikumbuki. Sikumbuki ni wapi, ila yani sipendi kuongelea sana.
Okay. Sawa, kuna issue ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. And of course watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ni mnyonyaji, anawanyonya wasanii wake. Maneno kama hayo, kauli kama hizo, unapozisikia, unapokutana nazo huko Instagram, wambea wanazungumza, watu mbalimbali, machawa. Take yako inakuwa ni nini haswa?
Unajua ndugu yangu Tachi, yani kwenye maisha kila mtu ana mdomo wake kuongea, after kingine huwezi kupakia mtu cha kuongea kwa sababu huwezi jua labda anavyoongea ndo labda anapata riziki zake kupitia kuniongelea mimi. Kwa hiyo kiukweli sipendi kujisifia sana, lakini naamini nawalipa wafanyakazi wangu Wasafi, kuanzia wafanyakazi mpaka wasanii nawalipa vizuri. That's all.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuondoka kwa Harmonize kumekuwa ni pigo kwa Wasafi, yani WCB.
No, haiwezi kuwa pigo kwa sababu kama unavyojua tuna wasanii wengine wazuri tu. Wapo kina Zuchu, Dada Zura, yupo rayvanny Boy, kuna Lavalava, Queen Darling. So sidhani kuna Mbosso, Mbosso Khan, Mwindi. Sidhani kama kuna pengo, lakini tu mi kitu ambacho nasisitizia sana ni kwamba anavotoka mtu mmoja pale, kwamba pale unajua kuna mkataba kwamba sio kwamba ndo milele. Kwa anavotoka aende akafanye kitu ambacho tumefundisha Wasafi, kwamba aendeleze muziki, muziki wetu ufike mbali. Hiyo ndio lengo letu kubwa, lakini kiukweli mna pengo kama unavyoona, yani maiti maiti song.
Maiti song.
Yeah.
Zuchu inasemekana unatoka naye kimapenzi.
Ndugu yangu, unajua mimi ni mtu mwenye matunda. Kila siku yani kuna kila siku jipya, yani hilo dogo, yani kuna mengine kibao sana. Kwanza mimi napigwa vita ndugu yangu, kiukweli nisiwe mnafiki, pigwa vita ndele kibao tu, lakini yani mimi wa ndele ndugu yangu mtu hawezi, kwa sababu Mwenyezi Mungu aniongoza na juhudi zangu pia.
Okay.
Zuchu ni msanii wangu safi na sina mahusiano naye mengine zaidi ya kazi, afu dadangu mdogo wangu. Yeah.
Zimekuwa nyingi sana hizi, hazikukati.
Haziwezi kunikata. Sasa nikata tangia 2009 mpaka leo ndugu yangu. Ningeshashuka. Siwezi kunikata. Mimi kazi yangu tu kutoa hit song tu basi.
Unapiga mawe tu.
Ya mawe tu.
Okay.
International nini fresh.
Mm.
Umejipangaje sasa hivi?
Kiukweli nimejipanga vizuri sana na napokea komenti nyingi sana kuhusu albamu, lakini unajua siku zote vitu vizuri havitaji haraka, kwa sababu nikisema nianze kuwataja ambao watu nimefanya nao kazi kwenye albamu yangu, kiukweli mimi sitaki kuongea sana. Sasa hivi unajua nimekuwa mtu ambaye siongei sana. Sasa hivi yani shosho.
Sure.
Ila
Rayvanny bana, tunaambiwa anaondoka pale.
Rayvanny anaondoka. Hiyo telefoni yangu umetolea wapi? Mbona sina hiyo? Hiyo sina kabisa ndugu yangu. Rayvanny yupo sana.
Eh?
Yupo sana mdogo wangu, yupo sana Vanny Boy. Yupo ya.
Tumeambiwa kwamba kuna taratibu ulisema kwamba anatakiwa aziache pale platform zake. Hizo tumezisikia mno. Yaani unaweza ukatuweka wazi kwa sababu kumekuwa kuna hizo rumors, unaweza ukaambia pia mashabiki ambao wanakufuatilia.
Unajua siku zote ndugu yangu Tachi, rumors ni rumors. Mtu unajua kwenye swala la kuongea kila mtu yani anaweza akamkaswira akamwongea hili. Kwa hiyo wewe acha tuongee, lakini ukweli naujua mimi na timu yangu na bosi zangu na Tale, kina Salamu, kina Mkubwa Fella, lakini hizo sijui platforms sijui na nini vitu vingi naviona, lakini na bullshit tu. Mimi sina muda bro, mimi yani sikufichi kwanza. Yani mimi napoteza muda wangu sana kutunga ngoma ambayo yani ngoma zangu zio hit song tu. Yani sometimes hata silali ndugu yangu. Hivyo lakini hizo rumors acha ziendelee sababu ndo mapata riziki ndugu yangu.
Watu wanapata riziki.
Yeah, sasa.
Umerudiana na Zari?
Ndugu yangu wewe bwana. Amna, unajua Zari ni mzazi mwenzangu.
Okay.
Kwa hiyo nimezaa naye watoto wawili. Siwezi eti niseme hata kama ndo tuna tofauti labda umetokea kwamba labda yeye ka move on na mimi ni move on, lakini watoto wangu lazima niende kaone. Kama waje TZ, kama niende South sawa.
Okay.
Yeah, ni makubaliano.
Najaribu kumuuliza maswali ayajibu kama Diamond Platnumz, alafu mwamba anapita mule mule. Haya ni masikio yangu mimi ambayo yanasikiliza alafu yanaamini kabisa mwana katisha sana kwenye sauti ya Diamond Platnumz. Wewe pia unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukatuambia hii sauti ambayo unaisikia ni ya Diamond Platnumz au mimi sikio langu nimesikia nikaona so case kama nikuletea kwenye kipindi chenu pendwa kabisa cha JSTV Show, tukapiga na story na nyinyi mkaenjoy. Dondosha comment yako hapo chini kama unakubali sauti yake makopakopa mengi, lakini pia amelitaja jina lake la Instagram. Kama umekubali zaidi unaweza kumfollow kule. Tunaendelea kupiga story. Stay tuned. Hii ni JSTV Show. Sawa. Uligundua vipi kwamba una uwezo wa kuongea kama Diamond Platnumz?
Ndugu yangu kiukweli, kwanza kabisa Diamond ni msanii ambaye namkubali sana.
Okay.
Yaani kiukweli niwe nisiwe mnafiki. Yaani hapa Tanzania wasanii siwezi nikasema wasanii wapo, hawapo. Wapo wengine wanaimba, lakini ndugu yangu Diamond na vitu vyake bwana da. Mimi bwana hawezi kuniambia kitu. Unajua kuna muda ilikuwa yani naweza kubishana. Yaani mtu akisema hey Diamond hajui kuimba. Na yani ligi. Kama ngumi ngumi turushe turushiane.
Turushiane.
Lakini hii sauti unajua kwenye maisha wanasema vya kulizi vinazidi. Yaani unajua unamkubali mtu mpaka kuna some character zake unazichukua.
Unazichukua.
Unasema kwa hivyo kwa hiyo kajikuta tu sauti hivyo. Hapo sikufichi.
Hiyo.
Hii sauti sio kama naongea hivi kwamba naja, yaani ndio shaka, yaani mimi nimeshangaa shakuwa tu mimi hata sielewi.
Unajipanga.
Ndio hivyo bro.
Ese unyama sana.
Hey bro man.
Unahisi kuna msanii mwingine Bongo anaweza akatokea akawa na identity kama ya Diamond Platnumz?
Kiukweli ndugu yangu bana. Hebu tukiacha utimu, tuweke utimu pembeni, unafiki sijui vita. Yule jamaa bwana ataingia 2009 ni chombo na pepea.
Anapepea.
Yaani yule jamaa bwana yule jini bwana.
Hiyo.
Yaani mimi sikufichi. Simba yule bwana Nasibu mpaka aje kushuka. Amwe Mwenyezi Mungu au afe. Na tunaombea sana maisha marefu. Kwa sababu amefanya muziki wetu umefika mbali sana. Tusio wanafiki, yani muziki umefika mbali kiukweli bro. Na ndio maana ukiangalia watu wengi sana wasanii wa mbele wakija huku wanaenda kufanya collab na Simba.
Yeah, sure.
Unajua sababu gani? Yule jamaa kufanya naye collab yani. Kama ulikuwa unapata viewers 500,000. Ukifanya collab nyimbo yake moja tu, milioni 1 2 unatembea.
Umepepea. Unatembea.
Mmoja kwa mfano mzuri Innoss'B nimzungumzie. Alifanya naye ile Yope remix.
Yeah.
Innoss'B ile Yope ile video zake nilikuwa naziangalia YouTube sijui mara milioni 1 sijui nani.
Imefika mpaka 100.
100 na uchafu.
100 ile 100 imefanya mpaka ni sasa zile hela kamjengea mama yake nyumba inosubiri na baba yake. Yaani hivyo akamshukuru pia mwenye siongee uongo, mwenyewe alimshukuru Diamond. Yeah. Kwa hiyo jamaa kiukweli kwenye ushuka itakuwa uongo.
Unahisi ni kwa nini Diamond Platnumz anakubalika sana?
Kwa sababu anafanya kazi nzuri.
Okay.
Kwanza japokuwa kwenye maisha huwezi kupenda watu wengi, yani kuna wengine watakuwa yani lazima watokee kwamba kuwekea changamoto challenge unajua.
Changamoto.
Diamond anakubalika kwa sababu kwanza jamaa roho nzuri sana. Alafu asikufiche mtu mwenye roho nzuri. Alafu unafanya kitu kwa moyo. Abdul lazima Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa sababu ukiangalia Simba kiukweli ameaso.
Lazima sana.
Ajitu masihala.
Sana.
Ameaso sana. Kwa hiyo acha tu watu mkubali na sisi. Na nimwambia tu bro, tupo sambamba na hatukuacha. Tupo vizuri, timu Wasafi.
Timu Wasafi?
Na tupo vizuri sana. Hawezi kushuka.
Da, mwanangu unatisha sana.
Sana bro.
Kwa hiyo hata ukitaka kutongoza pia watoto wazuri sauti ni hiyo hiyo.
Watu wazuri. Unajua kwa swala sauti, mimi kuna muda hata dada zangu wakinipigia simu. Hey, vipi Chibu? Ujue jina langu ambalo ndo famous sana Chibu. Yaani jina langu lile la kuzaliwa alinipa babangu.
Limeshakatika.
Mtaani aliitiki. Yaani mimi hata ningepita mtaani hivi watoto Chibu Chibu Diamond Diamond. Hivyo. Hasa hii sauti hata niko naongea na mtu yote asema, oh, mbona kangana Diamond?
Alitokea jamaa fulani hivi anafuatana na Diamond Platnumz. Ulimuona yule?
Yupi huyo?
Kuna jamaa fulani alitrend sana. Mimi pia nilifanya naye interview.
Ayo anafanana naye.
Na ilienda viral sana. Yaani sasa yeye anaweka hadi midomo unajua zile.
Ayo.
Lakini sauti iligoma.
Unajua si yule pale jamaa mpaka Harmonize alimchukua kwenye video yake moja hivi. Huo ni ushamba.
Yeah.
Jamaa kiukweli tuache masiara. Jamaa kuna siku nimekaa hivi pa mpaka Diamond akaja karibu kwenye sauti.
Diamond.
Unajua simzungumzii kwa ubaya kwa sababu labda Mwenyezi Mungu anibariki sauti ya Simba.
Sauti.
Mimi sipendagi, unajua mimi sishindani.
Yeah, sure.
Mimi ni maisha yangu fresh tu simple. Sauti ndugu yangu da. Mimi nashukuru kwanza kwa sauti yule jamaa.
Inafanana.
Bro bana sauti kumiigiza yule jamaa yule. Bro.
Kazi.
Mimi kama watu wanaweza waje 10 hapo tushindane. Hapo tuone.
Sema wewe unaongea ni easy.
Mimi yani alafu mimi siigizi michezo. Mimi siigizi.
Au sio kwamba unajipanga kwamba
Mimi sijipangi. Unajua kujipanga ipo hivi. Kwenye kujipanga unaweza kuongea dakika 2 afu dakika 3 ya 4 ya 5 ya 6 ukaodoa kwenye sauti yako.
Ukapoteza.
Wewe utaangalia mwenyewe kama mimi nahama.
Mimi nakuona huko pale pale.
Mule mule tu bro. Mule mule ndio hivyo, lakini azidi kupambana kwa sababu anazidi kusupport muziki wetu ule aliofanya Diamond Platnumz.
Mimi nakubali sana kile anachokifanya mwamba, ndio maana nikakwambia hii ndio maana halisi ya JSTV Show. Tunakutana na watu mbalimbali, celebrity mbalimbali ambapo unaweza ukaenjoy, ukafurahi kutizama kipindi chetu.
Yeah bro.
Sasa unaimba pia?
Yeah bro. Kiukweli bro si. Kuimba si.
Unafanya
Mimi nafanya kuimba kipaji ni oh. Kuimba si mimi ndugu yangu, Mwenyezi Mungu alininyima kwa kipaji. Ila tu mimi nafanya sauti, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ila kakupa kipaji sauti.
Sauti tu hii natikiswa fresh. Yeah.
Sema hiyo sauti ukipiga kale ka kipande kale, kuna nyimbo moja ile anitarejea, maneno yako yananifanya nakosa raha. Inakaa mule mule kabisa. Ai.
Naweza kajaribu lakini ndugu yangu unajua bwana kwa kuimba bwana, la kipaji kile.
Kipaji sure.
Ila mimi kipaji changu ni kucheza, I can dance, afu kufanya sana cover za Diamond.
Okay, una dance.
Yaani iko ndio kitu ambacho nazipenda sana. So za Diamond tu ya Wasafi yote mtu akiachia mimi nafanya tu.
Unafanya cover. Ya lip sync ile unakuwa unaigiza
Yaani mimi nakuwa naigiza naimba ni kama yani tuseme yani kama yeye fulani hivi hivi ya. Ndio, lakini kwenye kuimba bro mtihani.
mtihani.
Kuimba ndugu yangu.
Kweli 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 Mungu akupi vyote.
Kopi hiyo ipo.
Yaani yule jamaa kapewa sura, sauti hana.
Hiyo ipo. Sauti ndugu yangu, sauti mtihani bro. Ukitaka ujue sauti mtihani, unajua Ricardo Momo akiwa kwenye za ndani kabisa. Yule akiwa anaongea anakuja kwa Simba, sauti yake, wale si ndugu, anahama.
Anahama.
Idi Santos yule mwanangu sana. Anakuja kwa Simba, anahama. Ndio hivyo. Lakini bro, da, mimi nashangaa tu imekuwa yani bro, yani mpaka sometimes nikikaa nasema imekuwa vipi?
Imekuwa tu.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sababu mimi nakumbuka hata toka nakutafuta na kupigia simu naongea na wewe.
Yeah.
Yaani umo mule mule, ndio maana kama unakumbuka kuna neno langu moja nikakwambia bwana mbona Mswahili sana wewe? Ni kama Diamond kwa sababu ni Watandale, yani Uswahili mwingi yani.
Swahili Nation bro. Unajua?
Sawa, so una Tunaona kuna watu kama wakina Steve Nyerere waliweza kufanikiwa kupitia sauti tu ya the late Julius Kambarage Nyerere.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sauti yako sasa hii, kwa sababu mimi kiukweli nimekubali ni mule mule.
Yes.
Unaitumia vipi sasa, labda kukuingizia kipato au unatumia tu kuwafurahisha watu?
Kwanza kabisa sauti yangu mimi situmii ile kufurahisha watu. Yaani unajua mimi na stick kwenye sehemu moja tu. Kama nimekuwa naongea. Sema naona kama milango fulani inaanza kufunguka hivi kwa sababu kitu kimoja bro.
Okay.
Mimi siimbi lakini na kafani basi kangu fulani ambayo Mwenyezi Mungu alinijalia kupitia hizi cover za Diamond na hivi ninavyoongea kama Diamond. Lakini hivi ninavyopata interview kama hivi ni blessing bro.
Sure.
Yaani mi interview tu yoyote hii interview ya pili.
Okay.
Interview ya pili yani naona ni blessing afu sikufichi. Mtu akiona nitafuta mimi kama umenisoma ukini DM T mimi kwanza mimi sina mavimbo.
Nakubali. Mimi mwenyewe, mimi pia shahidi.
Siwezi kuvimba bwana. Mimi siwezi kuvimba bro kwa sababu kwenye maisha tuna supportiana.
Tunasupportiana.
Kwa hiyo unavoja mpaka nikamuonesha meneja yangu, da bro, natafutwa bwana. Anasema usitetemeke bro, ndo mafanikio yanaanza kama hivyo. Kaambia poa basi ngoja kesho niko na mwanangu Tachi.
Taratibu.
Ndio hivyo. Ndio hivyo bro. Lakini hizi tu interview nashukuru Mwenyezi Mungu, milango inafunguka.
Yeah, ni blessing.
Kwa sababu hizi interview zinaenda mbali.
Yeah, sure.
Zijua na Simba sio kama haoni, anaona, lakini Simba leo unajua umeingia hivi hivi.
Anaona. Yeah, mambo. Yeah.
Lazima uwe na subira. Ndio hivyo.
Simba anaongea kama Simba. Sawa, interview gani ya Diamond Platnumz ambayo uliwahi kuifuatilia? Unaweza ukakoti yale maneno yake ambayo labda alikuwa anayazungumza.
Kuna interview moja alifanya pale Kaskuzei kwa miradi yayo ile.
Miradi yao Liliomi.
Wait, wait. Ile pale.
Sababu kuna kwa Liliomi, maana miradi yao ameacha kufanya naye kazi siku nyingi sana.
Au ndakaiza suni suni.
Wewe sasa mbona unaikumbuka yani?
Yaani mimi sio msanii koti yale maneno. Kuna ile alifanya na Liliomi.
Yeah, Liliomi.
Liliomi alikuwa masuala ya BASATA.
Yeah, sure.
Alikuwa kavaa kanzu ile kasikosei ile.
Yeah, sure.
Aliongea kwa panic yule, akipanic yule anaongea mpaka mishipa inamtoka. Aliambiwa kuhusu swala kuna nyimbo sijui kwa takufungiwa afu kiangalia kwamba ina hata
Sijui ni Nyegezi ilikuwa au ni nyimbo gani?
kitu hii ile nyegezi. Alafu kiangalia ni kwamba sijaona ile sababu ile labda ile nyege nyege ndo sababu aliongea akasema. Yaani sisi tunafanya akwambia yaani sisi tunafanya kazi tuzidi kupush muziki wetu mbali afu wao wenyewe ndio kwanza tushushe. Sasa hiyo ni mambo gani? Yaani kama liti liti, yaani kwamba kama alipaniki fulani ile. Yaani kwamba ile alipaniki vibaya mno yani. Mpaka alinema sasa, calm down ndugu yangu.
Kuna ile anakuambia msanii anaingiza pesa nyingi pale Wasafi.
Unajua ndugu yangu, huyu bwana Simba huyu. Mimi kwangu mimi kwa mfano ningekuwa labda na kitengo pale labda waziri mimi ningetoa hoja bungeni haki ya Mungu anajenge sanamu. Mbona anafanya makubwa bro.
Mambo makubwa sana.
Sana bro, sana. Jenga sanamu lake pale fresh. Tupige picha tu fresh. Jamaa, yeah.
Sema kwa upande wangu mimi sijui kama kuna mwingine, ila mimi nahisi wewe ni wa kwanza kwangu ambaye unaifanya vizuri sana. Yaani sasa sio kuigiliza tu kwa sababu tayari umekuwa kwenye hiyo form, yani unaongea as Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Kwangu mimi nahisi wewe ndio wa kwanza. Kuna mwingine ambaye labda wewe ushawahi kumuona anafanya kitu kama cha kwako?
Kwamba
Yaani yupo real kama wewe.
yuko real kwenye kuongea sauti au kufanya cover au nini.
Yeah. Yeah, yani real kwenye sauti ya Diamond Platnumz.
Kiukweli bro sikufichi. Na muda mrefu kweli nimeingia kwenye mambo ya Instagram huku. Lakini da kila nikitafuta sioni.
Hamna. Kwa sababu hata hiyo Instagram ni Diamond, yani humo humo kabisa.
Yaani mule mule tu, yaani mule kwa sababu kuna moja hivi kama ukiangalia kwenye post zangu nilikuwa nimeamka zangu tu nikaamua nifanye kama ka interview, yani mtaani tu, yani sio mtoto mwenye media. Nikamchukua bodyguard wangu kama Onesmo na kweli sura alikaza kama Onesmo kweli. Kamweka bodyguard wangu nyuma hapa, nikawa nahojiwa hapa hivyo. Sasa nimefuatilia vitu siku nyingi sana yani bado sijapata kuona. Yaani sijapata kuona mtu anaongea kama Diamond. Sijapata, kwani kwa sisi hivi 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 mashabiki zake hivi hata yoyote yule sijapata kuona.
Yes. Mimi pia sijaona.
Kwangu mimi, lakini sio kama najisifia. Watu wasijeona dogo anajisifia. Kina kale mastori yachelewi.
Hawachelewi kuweka vicaption vyao.
Chelewi.
Sawa bana. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Asana bro.
Kwa sababu Diamond Platnumz ataenda ataenda, lakini historia yake bado still itabaki kuwepo.
Ah, milele bro.
Yeah, ni kama vile ambavyo tunaona marais wanapita na nini, kuna watu wanaigiliza sauti zao na wanapata ugali kupitia huko.
Yeah. Yeah, bro, yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa hicho ambacho nakifanya na hicho ambacho kimekuwa ni real kutoka sasa, ni sio tena unaanza mpaka uigiza, umekuwa yani kama ni wewe, ni kikubwa sana.
No. Yeah, sana bro.
Yani kinaweza kikakupa maisha fulani hivi ambayo hautategemea. Umenielewa bana?
I believe bro, I believe.
Yeah, kwa sababu sauti siku hizi zinaingizia watu pesa.
Yeah, sana bro.
Yes, unaona jinsi ambavyo watu wanaigiza sauti ya pia hayati Magufuli kwenye mahafla mbalimbali, mtu anaitwa, umenielewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukategemea we pia unaweza ukawa ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakafanya vitu vikubwa on behalf ya Diamond Platnumz.
Yeah. Diamond Platnumz Simba. Kiukweli ni swala la muda na unajua kwenye maisha ukiwa na uvumilivu. Mimi ni mvumilivu bro, yani mimi ni mvumilivu mmoja mkubwa sana. Yaani navumilia na kwa naamini one day tu, yani ipo siku hata Simba. Unajua Simba sio kama sijui sio nafanya fanya tu hivi, yule nishakaa naye. Nakumbuka tulikuwa tunaenda kushuti ngoma ya kwetu ile ya Rayvanny, afu siku hiyo yeye alikuwa anamalizia Je Utanipenda ile alikuwa anamalizia. Yaani kwanza yule jamaa kwanza azoeleki.
Azoeleki.
Jamaa hata kama ndo unafanya naye sauti sijui sura. Yaani ukimuona lazima utetemeke bro. Ah, yule jini bro. Kwa hiyo mimi naamini ipo siku tu. Ataniita, naamini ataniita ipo siku.
Yeah.
Na interview najua hazituishi hapa kwa sababu nyinyi mnapofanya hivi mnazidi kunipush sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Hazituishi. Yeah. Yeah.
Ndio hivyo. Alafu kingine kwenye swala sauti, kuna jamaa fulani tu Kimpoa alinifanyia interview akaposti sasa yule una wewe ile. Unajua ile imetrend saizi ile ujue. Ile ilikuwa mwezi wa 12 ile mwaka jana ujue.
Okay, ni siku nyingi sana. Eh bana.
Nilifanya interview.
Okay, umeona sasa. Okay.
Ikaanza nashangaa tu mara huku Harmonize nini? Mara huku kaposti. Yaani nikasema ah, nashukuru Mungu bwana. Ndio hivyo sasa vile inavyotokea.
Mambo ni.
Sasa kuna watu nikawa nasoma komenti zao. Hoja hata walimwengu, anaga dogo.
Naona kidogo.
Au dogo jao huyu anaingiza sauti sio yeye.
Azee.
Nikasema da. Sasa kuna watu wengine wana defend wanaonijua. Anambia huyu ndo mimi namjua bro wangu. Huyu rafiki yangu hivi. Ndio hivyo. Lakini interview zote nazi support, yani na appreciate sana interview. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. So interview ndugu yangu, kuna watu wanatafuta interview mtaani.
Yeah. Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah. Bana, sisi tumeona inafaa zaidi kufanya naye